Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni Oktoba 10 mwaka 2022. Kwa moyo mkunjufu ni kukaribisha kunako udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Live TV, na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumatatu ya leo ni Samia, viongozi wa dini kemeeni maovu, apongezwa uwekezaji wa trilioni 37. Habari katika ukurasa wa 3. Ruto aja kukuza urafiki Tanzania, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Shilingi milioni 500 kuboresha tiba kwa wananchi 72,000 Musoma, habari katika ukurasa wa 4. Nape ataka ubunifu posta kuongeza mapato, habari katika ukurasa wa 2. Elimu ya Ebola yafikishwa sokoni Guest Kagera, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika NMB kutoa mikopo bilioni 250 kwa mkupuo, habari katika ukurasa wa 17. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Habari Leo Jumatatu ya leo, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kuvuka mtihani uwakili ni balaa, wanafunzi wengi wakwama katika shule kuu ya sheria, wadau walalamikia mifumo wakitaka uchunguzi ufanyike, uongozi wa chuo wabainisha sababu wengi kufeli, waeleza mipango iliyopo. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika wadau wataka ruzuku bima ya afya kwa wote, habari katika ukurasa wa 3. Ndoto za Nyerere zilivyokufa kuishi, habari ni katika ukurasa wa 25, ikiwa hii ni makala maalum. Gazeti Mwananchi limeandika DPP upelelezi usizidi siku 90, habari ni katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika Ruto atua nchini kuongea na Rais Samia, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumatatu ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia azidi kuandika rekodi sekta ya elimu, fedha za ujenzi wa madarasa zamiminika mawilayani kuhakikisha watakaofaulu wanajiunga kidato cha kwanza bila kuchelewa. Habari katika ukurasa wa 4. ACT yatoa mapendekezo bima ya afya kwa wote, habari katika ukurasa wa 4. Samia atekeleza falsafa kuhusu uchumi shirikishi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Gazeti Majira limeandika Muhindi wa Kimasai awapagawisha India, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni makala maalum, asimulia alivyosota miaka 18 akisubiri siku ya kunyongwa, apoteza familia, wazazi na mali zote. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika mbu wageuka sugu kwa dawa wanauma mchana, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Lakini gazeti hili limeandika kila watu wanne mmoja na tatizo la akili, habari ni katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Nipashe yaliyomo limeandika Rais Samia ashtuka momonyoko maadili, habari katika ukurasa wa 2. NMB yaongeza kiwango mkupuo mmoja wa mkopo hadi milioni 250, habari katika ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti hili limeandika mbaroni akituhumiwa kumng'ata sikio mkewe, habari katika ukurasa wa 21. Gazeti Nipashe likiandika ACT muswada bima ya afya kwa wote usitishwe, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele habari za michezo na burudani limeandika Nabi subirini dakika 90 Sudan, habari katika ukurasa wa 32 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumatatu ya leo ni maagizo matatu kwa viongozi wa dini aliyetoa Rais Samia katika baraza la Maulid Dar es Salaam, ataka jamii yenye hofu ya Mungu inayoishi misingi ya dini. Habari ni katika ukurasa wa 2. Shirika la afya la tahadharisha watu kujiua, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Gazeti Uhuru limeandika Rais Samia alivyotekeleza falsafa ya uchumi shirikishi, habari ni katika ukurasa wa 3. Ujio wa Ruto waibua mabalozi wastaafu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4.
Lakini pia gazeti Uhuru limeandika diwani angua kilio akiomba maji. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Uhuru Jumatatu ya leo ni aliyefungwa miaka 20 sasa ahukumiwa maisha. Habari katika ukurasa wa 19. Rais Dr. Mwinyi aeleza baraza la Maulid litakavyorejesha maadili. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi gazeti hili likiandika ombi BAKWATA na viongozi wa dini kalisemeeni suala la maadili. Pata nakala yako ya gazeti Uhuru kweli daima iliweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Lakini pia ninalo gazeti Zanzibar Leo kwa kweli na uwazi yenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Dr. Mwinyi, baraza la Maulid liimarishe maadili. Alitaka kuchambua mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahimiza litumike kukemea maovu ndani ya jamii. Habari katika ukurasa wa pili. Othman aongoza waumini Maulid kuzaliwa Mtume Muhammad. Lakini pia gazeti hili limeandika SMZ kuunga mkono taasisi binafsi za elimu. Dr. Mwinyi ashiriki sherehe ya uhuru wa Uganda. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Zanzibar Leo limeandika Rais Samia anatekeleza dhana ya uchumi shirikishi shaka. Lakini pia gazeti hili limeandika SMZ kuja na mkakati kupunguza ajali barabarani. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Zanzibar Leo linatupa nafasi ya kulitazama gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Shaka Samia ametekeleza falsafa ya uchumi shirikishi. Habari katika ukurasa wa 4. Handeni yapokea fedha za madarasa 77 ni sehemu ya bilioni 160 za ujenzi wa madarasa 8000 ya sekondari nchi nzima. Habari ni katika ukurasa wa 4. Bodi ya korosho imetoa mwongozo wa usimamizi wa korosho ghafi. Habari katika ukurasa wa 5. Wafugaji Msomera waunga mkono juhudi za uhifadhi. Habari katika ukurasa wa 8 wa gazeti Jamvi la Habari. Lakini pia Jamvi la Habari limeandika Rais Ruto wa Kenya afanya ziara ya kwanza nchini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Gazeti hili linatupa fursa ya kutazama habari za michezo na burudani Jumatatu leo. Mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni taifa kubwa, Firi Chama wang'ara, Simba yanukia makundi, Mgunda afunika nje ndani, Matola utamu zaidi unakuja, matokeo ikiwa ni Simba 3 Di Agosto 1. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Nabi hamtaamini asema atapindua meza, Yanga yatanguliza wawili. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mwanaspoti limeandika Saido ataka rekodi ya Yanga, kocha polisi Tanzania akalia kuti kavu. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Guardiola amwakia Haaland. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti ni Mbeya Kwanza JKT imeumana, Edo aichambua Yanga, hadithi ya msala. Vyote vinapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti za spoti, michezo, burudani na utalii lenyewe limeandika pambano la marudiano, Nabi tutapindua meza. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Conte aandaliwa mshahara wa kumpita Guardiola. Habari katika ukurasa wa 24. Kocha Kipanga apata matumaini kafu. Habari katika ukurasa wa pili. Ramos afikisha kadi nyekundu 28. Ronaldo apelekwa Inter Miami. Habari ni katika ukurasa wa 20. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika bodi ya ligi yatembeza rungu. Habari katika ukurasa wa pili. Misri yakataa wenyeji AFCON 2025. Kocha JKU ashukia jambo PBZPL. Habari ni katika ukurasa wa pili. Shime ataka rekodi kombe la dunia. Habari ni katika ukurasa wa 6 wa gazeti za Sport. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumatatu ya leo. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.